Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi kwa dhati kabisa kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi wa bodi ya ushauri ya TANROADS. Tunatambua una majukumu mengi sana, lakini pamoja na hayo yote umeweza kutenga muda wako kuja kujumuika nasi siku ya leo. Ni heshima kubwa sana kwetu na tunajisikia fahari sana kuwa nawe siku ya leo, na tendo hili linazidi kutupa moyo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Aidha, kipekee kabisa tunakupongeza kwa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa Waziri wa Ujenzi, na uteuzi wako umethibitisha dhamira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ana imani tosha kwako katika kulitumikia taifa letu. Pamoja na pongezi hizo, tunaomba utufikishie shukurani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa imani yake kwako na vile vile kwa imani yake kwangu kama mtendaji wa TANROADS pamoja na mwenyekiti wa bodi ambaye tunaye leo hapa katika majukumu haya. Uteuzi huu ni heshima kwa taasisi yetu na tunaahidi kuchapa kazi kwa bidii, weledi na uzalendo wa hali ya juu ili tuweze kutafsiri falsafa ya Mheshimiwa Rais wetu ya kazi iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wetu sisi TANROADS tunajitahidi kujipanga na tutaendelea kujipanga kwa sababu ni continuous process kutokana na mazingira yaliyopo, lakini vile vile tupo tayari kufanya kazi kwa bidii, juhudi na maarifa tukishirikiana na bodi yetu pamoja na bodi iliyopita na nyingine zilizopita ambayo bodi hii mpya utaizindua leo. Aidha, pamoja na ukweli kwamba bodi hii ni mpya, lakini ukweli pasipo shaka kuwa wajumbe wa bodi wanaifahamu vizuri taasisi ya TANROADS na hivyo mipango na malengo yetu vitafanyika kama tulivyokusudia na hatimaye katika kufikisha malengo yetu. Lakini kwa upande mwingine, bodi hii mpya itachota mawazo ya bodi zilizopita na kuyaweka sawa na kuona ni namna gani tunakwenda katika safari hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kipekee kabisa naomba nikuarifu kwamba leo tunayo furaha ya kipekee ya uwepo wako. Aidha, furaha yetu inachagizwa na ukweli kwamba umepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita, na kipindi hiki ambacho una dhamana na wizara hii, tunakuhakikishia kwa mara nyingine tena kwamba utendaji wetu utafanyika kwa weledi, ufanisi na wenye kuleta tija kwa thamani ya fedha zinazotumika katika miradi yetu ya ujenzi. Kipekee kabisa naomba nikutoe hofu kuwa tutaendelea kupokea na kuyafanyia kazi maelekezo yako yenye na ya serikali kwa ujumla kwa lengo la kutimiza matarajio ya Watanzania katika kufikia malengo ya maendeleo. Pamoja na uwepo wa changamoto mbalimbali za kiutendaji ndani ya wakala, tunaamini wizara chini ya uongozi wako na chini ya wizara wa katibu mkuu na uongozi mzima wa wizara tutaendelea kuzifanyia kazi kwa ukaribu na pengine kujitahidi kuzimaliza kabisa katika kipindi cha muda mfupi na wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kumalizia, naomba nichukue fursa hii kukutakia mafanikio na afya njema katika utendaji wa kazi zako wa kila siku. Kupitia maelekezo na miongozo mbalimbali itakayotolewa na wizara pamoja na serikali kwa ujumla, tunakuhakikishia pasipo shaka tutayapokea kwa utekelezaji Unaotakiwa. Aidha, sisi ambao ni watendaji, management, wafanyakazi pamoja na wabia wetu katika ujenzi wa miundombinu ya barabara nchini, tupo tayari kutekeleza malengo yote yaliyowekwa na serikali la kuwaletea Watanzania maendeleo katika miundombinu. Baada ya maelezo haya mafupi, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asanteni sana.